Karibu sana mdau wa soka, kama ndo kwanza leo unatembelea YouTube channel yetu, cha kufanya hivi sasa bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo kila muda kila wakati ambapo zinakuwa zimejiri, na sisi tutakuwa tunakuletea hapo. Cha kufanya hivi sasa bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Pia leo kuna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, mchezo wa Roma dhidi ya Ludogorets ambao wao wako mbele kwa bao moja. Hawa Ludogorets wao wamefunga goli hilo dakika ya 42 kutoka kwa Rick. Na pia ukija ukiangalia msimamo wa kundi ambalo wanacheza hawa Roma na Ludogorets ambao wao Ludogorets wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 10, na AS Roma wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 7. Utofauti wa Ludogorets dhidi ya Roma ni alama na magoli ya kufunga katika michuano hii ya Europa Champions League ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Ambaye anaongoza ligi ni Real Betis ambaye yeye amecheza michezo 6 akiwa na alama 16, na yeye leo yupo kwenye kibarua kizito dhidi ya HK Helsinki ambao wao wako nafasi ya mwisho kabisa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo ukija ukiangalia hata ball possession, Roma wako mbele, lakini wametanguliwa goli na hawa Ludogorets ambao wao wako ugenini, Roma wako nyumbani. Kadi za njano naona kuna kadi moja tu hapa kwa Ludogorets, lakini ukija ukiangalia shot on target Roma wamepiga 4, hawa Ludogorets ni 2. Shot off target 7 kwa Roma, Ludogorets 3. Block ni 3 kwa Roma, hawa Ludogorets 1. Pia faulo wamecheza 10 Ludogorets, Roma wakicheza 6. Kadi za njano ni moja kwa upande zote mbili. Kwa hiyo ukija ukiangalia mchezo huo siku ya leo bado Roma wana nafasi kwa sababu wako nyumbani, wanaweza wakapata matokeo yoyote yale ambayo yanaweza yakawapa nafasi nzuri katika msimamo wa kundi lao kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Wewe endelea kukaa nasi tuko kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yote ambayo yanaendelea ulimwenguni. Highlight za magoli sisi tutakuwa tunakuzungumzia hapa vile ambavyo yanakuwa yanakwenda. Hii ni Mwamba 5 na kukaribisha tena kwa kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila wakati.